Mnapenda kumeza ya kutafuta usingizi. Wewe polisi akikupata akuweke kwa Land Cruiser, hata kupeleka police station, anakupeleka nyumbani kwa bibi yako. Tumekubaliana? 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 Pia hao polisi tumekubaliana. Hii makosa kidogo kidogo ya busaa ya nini, upigiwe simu useme siku utapatikana kwenda police station, ile ushikwe kwa ile makosa kubwa kubwa, lakini mambo kidogo kidogo polisi wakutafuta na simu, kwanza uende ufanye kazi, ukipata nafasi unaenda pale kujipeleka. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa polisi tunataka tuwatengenezee mambo yao, gari zao sikuwe na mafuta ya kutosha. Ukiwa hapa Kakamega town ukikosa fare, unaingia police station, wanakupeleka mpaka nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hao machiefs na assistant chiefs pia tunaongea na hawa. Hawa chiefs na assistant chiefs, assistant county commissioner na deputy county commissioner wametumiwa vibaya na Karanja Kibicho na Fred Matiang'i. Hata saa hii wanaambiwa tuwatafutie kitendawili kura, na wanakataa na wanatishwa, wanaandikiwa barua. We want to assure the county commissioners, deputy county commissioners, chiefs and assistant chiefs, ignore those illegal instructions. Kama Kibicho anataka ufanye mambo ya kutafutia kitendawili kura, akuandikie barua. Huyu Matiang'i ni mtu ya kwenda nyumbani wakiwa na Uhuru Kenyatta. Nyinyi mkifanya makosa bila barua mtakuja kujibu. We want to assure our chiefs and assistant chiefs, you don't have to do what Matiang'i is forcing you to do. It is illegal, it has no basis in law. Just ignore it. Hata wakianza kuchukulia wewe hatua, in the remaining 53 days, that disciplinary action cannot be complete. Tukiingia hiyo mabarua tutararua na urudi kwa kazi yako. Tumekubaliana? Ya mwisho, watu ya Kakamega, kuna watu ya jamii ya mlima wanaishi hapa, wanafanya biashara, na tunashukuru nyinyi kwa kuwakaribisha na kukaa na hao vizuri. Hawa watu wetu kutoka mlima walio hapa Kakamega, walioko pale Bungoma, pale Kimilili, pale Webuye, tunataka mshikane na hao watu ya Mulembe. Sisi yote ni Kenya kwanza. Mkimaliza kupigia William Ruto kura, mpigie Gavana Malala hapa Kakamega, mpigie Boni Khalwale hapa Kakamega. Mkipata MCA wa Kenya Kwanza, mpigie kura. Mkipata mjumbe wa Kenya Kwanza, mpigie kura. Sisi ni timu moja, watu ya Mulembe na watu ya Mlima tumeshikana. Na mnajua nyinyi mko hapa na Mlima Elgon, sisi tuko na Mlima Kenya. Hii milima yote mbili ikishikana, maneno imeisha. Kweli ama uongo? Tumekubaliana. Na mimi ningetaka nimwambie pale kwetu, si tuko na rais anaitwa Uhuru Kenyatta, amejaribu kusukuma sisi kwa kitendawili, tunakaa kama mawe. Huyu kitendawili amedanganywa ati Uhuru Kenyatta atamleta kwa mlima. Amengoja sasa ni miaka 4. Uhuru akiuliza watu ya National Intelligence Service anaambiwa usijaribu, hapo mahali ni mbaya. Amezungusha kitendawili miaka 4, miaka 4, imebaki siku 50. Kama Uhuru Kenyatta ameshindwa kuleta yeye kwa mlima, hiyo maneno yanawezekana? Kwa hivyo tunataka kuhakikishia nyinyi pale tuko na kura ya William Ruto 7 million. Tunataka tuongeze yenu, tusikizane, tumalize hii safari. Na tungemuomba huyu kiongozi anaitwa Musalia Mudavadi, huyu Kabe Harambee, nikirudi Nyeri nisalimiane, mtakuja kutembea haki, mtakuja siku gani? Oh, ama tu ngoje, mtakuja Kasarani Ruto akiapishwa? Wangapi watakuja Kasarani William Ruto akiapishwa? Sasa mkimaliza nyinyi Kasarani, Nitaalika nyinyi Nyeri, nikuje nichinjie nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Kakamega tumekubaliana jameni. Si mnaona tuko na timu, si tuko na jeshi ya kuunda serikali. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kakamega ya mwisho. Si mnaambiwa ati mambo hii ya huyu mtu wa kitendawili? Mimi nataka niwaulize, kitendawili ni mtu mgeni kwenu? Ni mtu mgeni kwenu? Mnamjua ama hamumjui? Si ni ule jamaa wa risasi moja? Si ni ule jamaa akishindwa anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa ako na shida na matoleo ya sadaka kanisani? Si ni ule muungwana wa timu mjana na ria? Sasa nyinyi watu wa Kakamega, mkiona kweli kwa macho yenu, si Kitendawili alishindana na Moi? Si akashindana na Kibaki? Si akashindana na Uhuru? Nyinyi mkipima kweli Kitendawili anawezana na huyu hasla? Ah, bwana. Ati sasa, ati kwa sababu tumewashinda na mbinu zote, ati saa hizi wanasema ati ile kitu wamepanga kabisa ati ni kuiba kura. Sasa Kakamega, wacha mimi niwaulize watu wa Western, si nyinyi mnanijua? Mimi nataka niwaulize, mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura kweli? Yaani mkiniona hivi, mimi ni mtu ya kuibiwa kura? Hiyo ni ndoto ya mchana. Si walikuwa wanasema, oh, Ruto hawezi kufika 2022. Oh, sijui Ruto hawezi kuwa kwa debe. Oh, sijui nini. Sasa ati wataiba. Wataiba ya nani? Si hao watu tumepambana na hawa miaka 5. Si tumepambana na hawa miaka 5 wakiwa na serikali, wakiwa na rais, wakiwa na deep state, wakiwa na system. Si tuko hapa? Si Kakamega ndio hii? Si wataona cha mtema kuni? Ama ni aje Kakamega? Tunaelewana? Hawa watu wa Blue Band hawa tutawapeleka nyumbani asubuhi. Ama namna gani? Hawa majamaa wa Blue Band tunawapeleka asubuhi na mapema. Niwaulize, si tulishindana na hawa pale Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na hawa Juja? Sikuwashinda? Si tulienda kushindana na hawa Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa Kakamega? Hakuna kitu watafanya. Hata yule jamaa hawezi kung'oa reli this time. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ile kazi nyinyi vijana, ile wheelbarrow nitawapatia pesa ya kununua
Nunua ile nini mguu kubwa, ndio tuweke mzee, tumsukume apige Bondo mapema, aende apumzike. Ama ni aje Kakamega? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi Kakamega jameni, na
Kakamega. Huyu Cleo Malala, huyu kijana my friend, huyu kijana anatosha matoshi? Huyu kijana anatosha matoshi? Mimi nataka wewe kijana wa Kakamega ujue, huyu alikuwa MCA hapa, ni kweli ama si kweli? Huyu akawa seneta kwa mapenzi ya Mungu, ni kweli ama si kweli? Huyu kwa mapenzi ya Mungu tunamuombea.
Si ni jamaa wa bottom up? Jameni, mtatupatia huyu muungwana.